Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-ujudi biwujudihi adla. Hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah yufna biha umri. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah adkhul biha kabri. La ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid al-kalima wa likalimati at-tauhid. Fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Chukue fursa hii ndugu zangu wa Kiislamu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allahu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa na maudhui ngeni, sio maudhui mpya. Hakuna jambo jipya. Mmoja alikuja akasema lia jadide, nalo jambo mpya, nayo mada mpya hajawahi kuongea yoyote yule. Akaambia sasa, katika hiyo mada yako mpya au jambo lako jipya, tutolee herufi mpya ambayo haitoki katika zile hijai, harfu hijai, alifu, b, t, th, utumie mpya nayo isitoke humo. Akashindwa. Kwa hiyo maudhui inaweza ikawa gharib, ikawa ngeni, walakin mush jadid.
Si mpya. Nilikuwa na kiu sana kutokana na mada tulizozizungumza hapo juu katika Masjidi Islah za ndoa, zimeleta chachu kidogo, na leo nitaka niongee moja kati ya mada mbili, ihda amrain. Nizungumze dhulma ndani ya ukewenza, au nizungumze umuhimu na mkazo uliosisitiza na faida tele za kuwaoa wanawake wari. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ansha'nahunna insha'a. Kisha faja'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin. Faja'alnahunna abkara. Bikrun ni bikra moja, abkar bikra nyingi sana hizi. Yani kizungumza kila mmoja nafsi yake imeshasafiri extra mile, imekwenda uwanja mwingine kabisa, abkar. Lakini bado siizungumzi leo, idakhartuha na hii naiweka hakiba, insha Allah nitaizungumza, lakini si leo. Lakini ni muhimu sana, umuhimu wa kumpata mwanamke bikra na umuhimu wa mwanamke kuhifadhi mwili wake akaolewa ni bikra, na nitaje hasara nyingi takriban 70 za kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Muhimu sana. Moja kati ya sahabia wa Bwana Mtume, sahaba wa Bwana Mtume, anamuuliza, ish hal tazawwajta, umeoa? Ambia ajal ya Rasulallah, nimeoa. Ambia hal tazawwajta bikrun am thayibun, sasa umempata bikra ayi mustaamala used. Msione tu kwamba kuna genuine peke yake au genuine, na used zipo katika binadamu. Asema wallahi laqad tazawwajtu thayibun laysat bikra ya Rasulallah, nimepata used. Angalia kilma cha Rasulullah, fahalla tazawwajta bikrun tulaibuha watulaibuka watudhahikuha watudhahikuka lesh, kwa nini usingempata mwanamke bikra ili umchezee Allah na wewe akuchezee, halafu umchekeshe basi na wewe vivyo hivyo akuchekeshe. Kuna hikma kubwa sana. Ndio maana huko peponi faj'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Kuna thalathatu asnaf katika suratu Waqi'a, lakini hili naliweka hakiba. Kuna watu fulani fulani wangekuwepo leo, ningeizungumza mada hii, ingekuwa muhimu. Ulama wa balagha wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin makali, kila sehemu ina mazungumzo yake. Sasa naona leo wale jamaa zangu hawapo, kwa hiyo naweka akiba, afwan. Insha Allah taizungumza wiki ijayo. Mnasemaje? Najua ndani ya moyo mnasema zungumza hivi sasa, na wanaosema hata hawajaoa, naiweka akiba hiyo. Bikr. Leo nataka tuzungumzie, kwa sababu pia nimeona kuna watu wa harakati wako ndani ya msikiti, kwa hiyo tuzungumzie masahaba wa Bwana Mtume Muhammad baada ya kuondoka kwake ulimwenguni, hapa katikati kulitokea nini? Ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hao wamechaguliwa na Allah. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, kaanna Allah aradha qulubil ibad Fakhtara qalbu Muhammadun lirisalatihi. Mwenyezi Mungu alimwaga hizi roho za watu wote, akatazama moyo wa fulani fulani, lakini akauchagua moyo wa Bwana Mtume Muhammad. Alisema huu ndo moyo wa mtume wangu. Akachambua tena katika nyoyo za mamilioni ya watu, fakhtara qalbu ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akachagua nyoyo tahara 100,024 kulub, nyoyo 124,000, akazikadiria hizi ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. In tuti'uhum tahtadu, ikiwa mtawatii lazima mtaongoka, kwa sababu hum kanujum, wenyewe ni kama nyota wanaangaza kila pahala. Sasa hawa sahaba wamegawanyika pande kuu mbili, Muhajirina wal Ansar. Muhajirina ni wale kutoka kuhama pamoja na Bwana Mtume Muhammad, wakahamia huko Madina, na kuhama kwao kulikuwa ni kibarua kikubwa cha hali ya juu, tadhhiya, muhanga wa hali ya juu. Hata baadhi walizuiliwa na wake zao kuhama, walizuiliwa na makafiri kuhama. Ila aina, unaenda wapi? Ambia ila madinati rasulillah, tunaenda huko, tunahama pamoja na Bwana Mtume. Mke anasema la nutiku dhalik, hiyo kuhamahama kwako mimi sijui utarudi, mimi siwezi, chagua mawili, fanya hijra ama niache mie, bas khalas. Na ndio maana ombewa leo hizo 40 zako unazotaka zitaisha lini hizo? Baadhi akaona basi mimi kuanzia sasa kuhama itakuwa tabu. Wakahama walohama, wengine wakazuiliwa na vikwazo vya uchumi wakaondoka hivyo hivyo. Lakini baada ya muda wale waliochelewa kuhama wakaenda Madina baada ya muda mchache, baada ya mwaka miaka miwili, wakawakuta wale wenzi wao wamekuwa ulama. Ilijengwa dola ya Kiislamu, fatafakkaha nnas, watu wakasoma sheria kwa Bwana Mtume Muhammad, wakawakuta wenzi wao ni ulama. Kisha wanauliza, haya kheri hizi zimetokea lini? Tokea sisi kuhama, si nyie si mlizuiliwa na wake zenu? Basi kila mmoja akawa anataka kumtia adabu yule mke wake, umeona umeniponza, nimezikosa kheri hizi. Mwenyezi Mungu akashusha aya katika Suratu Taghabun biraqmi 14 ila 15. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu. Ulama wanasema ikija nidaa ya ayyuhalladhina amanu, huu ni mwito mahsusi kwa watu maalum. Imma amrun fihi khairun laqad yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha an. Penginepo ni jambo lina kheri nyingi sana, wanavutwa masikio waumini. Tizameni indication ya ayyuhalladhina amanu, vipenzi vya Allah. Ama kuna jambo lina hatari, waumini peke yao wanatahadharishwa. Kwa hiyo ukisikia mwito huo, hebu fungua masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu. Umeelewa haya maneno? Inna min, ikiingia min yufidu tab'id, herufi ya min baadhi, sio wote, maana kuna watu wanamkoti Mungu vibaya sana. Hivyo bwana, kila alikuwa akirudi nyumbani anamtia bakora mke wake. Haya kisa cha kumpiga, ambia Mungu ashasema hawa maadui hawa. Si wote wallahi, wengine ni wenzi wetu, ni vipande katika maisha yetu.
Sisi hatuwezi kuwa chochote bila ya wao. Naam, almar'atun hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu, unapoa kutokamana na mwanamke, ndio naam. Na haya hayapingiki. Baadhi ya wake zenu na watoto wenu aduwwun lakum fahdharuhum, tahadharini nao. Mtu ukishaambiwa ni adui, na si lengo la Mungu kuweka uadui kati ya mtu na mke wake. Adui yako, adui huwezi kukubali akasimama nyuma. Kwa hiyo kila mmoja akataka kumtia adabu mke wake, lakini Allah asema ikiwa mtawasamehe, mtayasahau, mtayapa mgongo, basi na Mwenyezi Mungu atakusameheni ya kwenu. Ikawa sababu ya kushuka aya hizo. Walohama Maka kwenda Madina wakaitwa Muhajirin, na wale wa pale pale Madina wakaitwa Sahaba Ansar. Yaum al-ithnain ni siku alokufa Bwana Mtume Muhammad, mwisho mwisho katika mwezi wa Safar. Wa yaum al-ithnain, siku ya Jumatatu, Rabiul Awwal, mfungo 6, kaulu rajihi, kauli ya wengi, ndio alizaliwa Bwana Mtume Muhammad. Yaum al-ithnain, siku hiyo hiyo ndio alozaliwa na siku hiyo hiyo ndo aliondoka duniani. Sasa mwisho wa mwezi wa Safari alivyokufa Bwana Mtume Muhammad, sahaba Muhajirina na Ansar. Ansari wako kule Madina, sawa eh? Ndo walowapokea Muhajirin. Na hawa Ansar wana makabila makubwa mawili, Aus wal Khazraj, na wana kiongozi wao mkubwa anaitwa Saad ibn Ubada radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad, wakakusanyika katika jumba la Saqifa Bani Saida, sahaba Ansar, na wao wakimtakadimisha na kumtanguliza kiongozi wao Saad bin Ubada, na yeye akatoa khutba mzito kwa sahaba Ansar, akaambia ya maashara al-ansar, ilayya ilayya, sogeeni nisikilizeni. Fa inna Muhammad qad mata, Mtume Muhammad leo kafa. Sasa sisi tuna haki zaidi, nihna au nahnu nahaqu bil imara min almuhajirin, sisi tuna haki ya kuwa maamiri, ya kuwa makhalifa, kumkhalifu mtume baada ya kuondoka kwake, kabla ya muhajirina hakuishika sehemu hii, kwa sababu sisi mtume akitutanguliza katika mambo mengi, mambo kadha wa kadhaa. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kuwa viongozi. Tizameni Waislamu, lam yudfan nabiyyu ba'd, hapo mtume bado hajazikwa. Sahaba muhajirina wakapata habari, wakaenda mbio katika jumba la Saqifa Bani Saida. Ndani yao walikuwepo Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhum, Abu Ubaida Amir bin Jarrah aminu umma radhiyallahu ta'ala anhu. Walivyoingia pale wakahoji, haya wenzi wetu, hata mtume hajazikwa na nyinyi mnafikiria nafasi tukufu za uongozi, na hata mawaqi ya mambo hayaoneshi hivyo. Kwa dalili gani na kwa hoja gani mpaka mnafanya hivyo? Akasimama Saad bin Ubada ambaye ni mtu wa Madina, kiongozi wa Aus na Khazraj, akasema ni kweli lazima sisi tuwe makhalifa. Ili neno la uamiri lilikuja baadaye zama za Amiri al-Mu'minin Umar. Akasema sisi tuna haki ya kuwa makhalifa sisi watu wa Madina kuliko nyewe Muhajirin, kwa sababu kadha wa kadha. Akazitaja fadhila za mtume kwetu sisi ni nyingi sana, na mtume akitutanguliza katika mambo kadha wa kadha, na nyie mmemfukuza mtume, sisi tumempokea. Na mpaka akasema mtume kauli mzito, Law salaqu an-nasu tariqan wa salaqa al-ansar tariqan la salaqtu tariqul ansar. Mpaka akasema kama watu wangekamata njia hii na Ansari wangeshika njia hii, mimi Muhammad ningelikamata njia ya Ansar. Hapa mnajifunza nini hapa? Sisi tuna haki ya kumkaimu Bwana Mtume Muhammad. Akakaa chini Saad bin Ubada, akataka kusimama Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Abu Bakari akamkataza, akamwambia wewe hasira zako ziko karibu sana, wacha nikutangulie. Akasimama Abu Bakar na hekima nyingi zilivyomjaa. Aliposimama Abu Bakar ni Siddiq, akayataja mazuri yote ya Muhajirin na akayataja mazuri yote vile vile ya Ansar, sunnati Muhammadiyya. Kisha akasema inna nabiyuna Muhammadun kana Qurashiyya, hakika mtume wetu Muhammad sote tumekubaliana kabila lake ni Mquraish, ashraf kabiratin fi Makkah al-Mukarrama, kabila tukufu katika nchi ya Maka iliyokuwa tukufu. Na Waarabu wote wa Mahara wa nani wamekubali kuwa chini ya Makuraish. Kwa hiyo rai yangu mimi kama Abu Bakar ni Siddiq, wale Makuraishi wenzi wake aliotoka nao Makka ndo wana haki ya kumkaimu katika uongozi, wale Makuraishi wenzi wake, na wala si Aus wala Khazraj, Qurashiyan. Kwa hiyo rai yangu, faminna amirun wa minkumul wuzara, rai yangu amiri na raisi na khalifa atoke kwetu sisi Muhajirin, halafu hapa kwenu wapatikane mawaziri. Akakaa chini ya Abu Bakar ni Siddiq. Alipokaa chini katika kikao hicho cha bunge, akasimama mtu mmoja anaitwa Ubayd ibn Mundhir radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Ubayd huyu ni mtu wa Madina, akasema maneno hatari sana. Akasimama asema, ya ma'shar al-Quraish, ya ma'shar muhajirin, enyi watu wangu wa Madina, ndugu zangu, fa in aba haula illa ma yuridun wallahi faminna amirun wa minhum amir. Kama hawa jamaa hawataki sisi tuwe maamiri na makhalifa, basi msimamo wetu sisi hapa atoke kwetu amiri na kwao wapatikane amiri. Maka awepo raisi na Madina awepo raisi. Huu ndio msimamo wetu. La kama sio hivyo, takuna sababan lifakti imaratikum, lile fungu lenu watachukua watu wa Maka, mtakosa, watakufanyeni vibaya. Faminna amirun wa minhum amir. Hii ndio rai yangu. Akasimama Umar ibn al-Khattab baada ya Saad Ubay bin Mundhir kukaa, akasimama Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, akasema Umar, wallahi la yajtami'ani ithnan fi qarnin wahid, fahari wawili hawasimami zizi moja, viongozi wawili nchi moja watafikishana pahala pabaya. Nani atakamata amri ya mwenzi wake? Mimi rai yangu, faminna amirun wa minhumul wuzara, amiri atoke kwetu huku Maka jamani, halafu waziri watapatikana hapa, mawaziri wa kila aina, lakini haiwezekani nchi moja marais wawili. Hii itakuwa ni fitna na umma utafikishana pahala pabaya. Hii ndio rai yangu. Akakaa Ibn Khattab. Alivyokaa Umar ibn al-Khattab, akasimama kwa mara ya pili Ubay bin Mundhir, akawa hakubali. Ubay akasema, ya ma'shar al-ansar, wallahi tamassaku mimma yaqulun Fa in aba haulai faminna amirun wa minhum amir. Khalas, kuweni makini haya wanaoyasema, kamatieni hapo hapo. Kama hawataki sisi tuwe viongozi, wao watoe kiongozi wao na sisi tutoe kiongozi wetu. Hapa umma unaelekea katika mazungumzo yanaonekana sio mazuri, unaelekea katika fitna, hiwar baina muhajirina wal ansar, fitna. Na hapa Mayahudi walipata sauti ya kusema, wakasema ama Waislamu ni watu wabaya sana, wallahi lam yudfanu nabiyyun ba'd, hata mtume wenu hamjamzika, mnafikiria mambo ya uamiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walikuwa wakimwambia Sayyidina Ali, na yeye akawaambia Ali, afadhali ya sisi Waislamu mpaka siku ya maziko ya bwana mtume tunatafuta tumpate kiongozi atakayetuongoza, yawe mazishi ya aina yake kabisa, afadhali ya sisi kulikoni nyie mnavuka katika bahari kwenda Palestine. Allah asemaje? Wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim wa idh faraqna bikumul bahra, faraqna bikumul bahra, tukaifarkisha bahari kisha mkapita, wa aghraqna ala fir'auna wa antum tandhurun. Sasa mnavuka, baada ya kuvuka upande wa Palestine Mayahudi, mkawaona watu wa ashabul aika. Idadi yenu mlikuwa 600,000, mnaingia kwenye bahari, mawimbi yamesimama mbele, mkawakuta watu wa Sayyidina Shuaib ibn Yashyan kutoka Madian, yaabuduna al-asnam, wakiabudia sehemu ya misitu ni aika, masanamu. Muda huo huo mnamwambia Nabii Allahi Musa, ij'al lana aliha kama lahum ilahan. Angalia Musa, wenzetu wanavyoabudia masanamu, na sisi tutengenezee miungu ya masanamu kama hii tuabudie kama wenzi wetu. Yani muda mchache tu mshasahau alokuvusheni kwenye maji hapa, nyesi ndo mtihani zaidi. Alikuwa akiwajibu hivi, lakini Waislamu wanasema innal adhaima kufuha aludhama, siku zote mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Hapa yalikutana mambo makubwa, lakini walivyokaa watu wakubwa yakaisha mambo makubwa. Abubakar ni Siddiqi yuko, jambo gani litaharibika? Haiwezekani. Lakini watu kupishana ni hali ya kawaida, ila waheshimiane katika rai. Akasimama tena Ubay bin Mundhir akatoa maneno mazito. Alivyotoa maneno mazito, kisha alipokaa akasimama Abu Ubaida aminu umma Amir bin Jarrah. Abu Ubaida alivyosimama naye akatoa maneno mazito sana, na huyu alikuja na kina Sayyidina Abu Bakar Muhajirina. Abu Ubaida akamwambia, ya ma'shar al-ansar wa ya Sa'ad wa ya Sa'ad ibn Bashir wa ya fulani wa ya fulani, akawa anawataja wale watu wa Madina Munawwara. Qad radhiya Rasulullah Aba Bakar fi amri dinina, hakika Mtume alimridhia na kumtanguliza Abu Bakr ni Siddiq katika masala mengi ya kidini. Fahalla nardha fi amri duniana, kwa nini na sisi tusimridhie katika jambo tu la kidunia, mamlaka ya kidunia? Na sisi dini kwetu ni muhimu zaidi kuliko dunia. Nani atakakuwa kiongozi baada ya Sayyidina Abu Bakar? Tumtawadhisheni Abu Bakar awe amiri wa Waislamu. Rai yangu faminna amirun wa minhum wuzara. Akasema maneno hayo, na ni kweli Waislamu, bwana Mtume akimtanguliza Abu Bakar katika mambo mengi sana. Hata kipindi wakati anaumwa yuko hoi, akasema muru Abu Bakar an yaummu nnasu fil masjid, mwambieni Abu Bakar awasalishe wenzi wake msikitini. Aisha radhiallahu ta'ala anha akasema la yutiq, Mimi namjua baba yangu hawezi, kwa sababu imani yake ni kubwa. Akisi walaula rabbi ma araftu, mimi nimemtambua Mola wangu kupitia taufiki yake, na ingekuwa sio yeye wallahi nisingeweza kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwamrisheni, akasema hawezi, chagua mtu mwingine. Mtume anaumwa, Mtume anarudia tena, huyo huyo mwambieni awasalishe watu. Mama Aisha akasema hawezi, mume wangu mbona unakuwa mbishi? Akahamaki Mtume akamkemea Aisha, ambia antunna sawahiba Yusuf. Aisha, antunna sawahiba Yusuf, wallahi nyie wanawake ni wale wale kama wale waliomsumbua Nabii Allah Yusuf Zulaikha. Mara nyingine mambo yenu hamshauliki, yani kuonesha anasisitiza. Na hata siku nyingine akamsikia Umar anasalisha msikitini, asema nani huyo anasoma msikitini anasalisha watu? Asema Ibn Khattab, huyo ni Umar. Mtume sema ya aballah wal muslimun faina Abu Bakar, yuko wapi Abu Bakar mpaka asalishe Umar? Darja ya Abu Bakar ni Siddiq, la haula wala quwwata. Kwa nini huyu tusimpe mamlaka? Alivyokaa chini akasimama mtu wa mwisho anaitwa Saad bin Bashir. Saad bin Bashir huyu ndo akamaliza mzozo wote wa fitna, na huyu ni mtu wa Madina, Ansar. Akasema Saad, ya maashar al-Ansar, ndugu zangu wa Madina, nisikilizeni kwa umakini. Kweli sisi sabakna wajahadna fi sabilillah, tumempokea Mtume naye katuweka mbele, tukampa makazi na watu wake tukawabeba, lakini haya yote ibtighaa mardhatillah, yote kutafuta radhi za Allah, sio kutafuta uongozi leo na cheo cha kidunia, yote. Na nyinyi ndio watu wa mwanzo awa wanasaru, watu wa mwanzo kuwapokea wenzenu na kuwanusuru nyie watu wa Madina, ndio maana mkaitwa Ansar. Sasa nyie ndio msio watu wa mwanzo, man tabaddala wa taghayyar, mkaanza kubadilisha mafahima, miondoko ya Kiislamu na fitna zikatokea kwenu. Sikilizeni jamaa wa Maka hawa, ibtigha mardhatillah. Wote wakanyamaza. Walivyokaa kimya Waislamu, walivyokaa kimya, Abu Bakr ni Siddiq akamkamata Umar al-Faruqi mkono wake, akamkamata Abu Ubaida akasema laqad raditu bikum hadhani rajulan, Waislamu nimekuridhieni hao watu wawili, mnamtaka nani awe khalifa, Abu Ubaida au Ibn Khattab? Umar akauputa ule mkono akashusha chini, akasema la yumkin abadan, ili haliwezekani. Ya Amir al-Mu'minin an uqaddima ra'si fayudhrab, wallahi huwa haqqu ilayya an atawalla imarata amamaka ya Abu Bakar. Wewe unawaambia watu wanifanye mimi rais wa Waislamu na wewe upo daraja zote mtu angalia, wakipeana daraja, kiheshimiana, taadhim. Nipo tayari kuiweka mbele shingo yangu ikakatwa, lakini sipo tayari kuwa kiongozi na wewe Abu Bakar ni Siddiq huko. Alivyoshusha mkono wake akataka kuupandisha kumchagua yeye, lakini akaja kumwahi Saad ibn Bashir yule mtu wa Madina, akaja akamvuti Abu Bakar akasema nimeridhia, huyu ndo Amiri al-Mu'minin Abu Bakar. Akaja mwingine mbio, Umar naye akamnyanyua Abu Ubaid, kila mmoja na yule aliyokuwa mpinzani Ubay bin Mundhir naye akambahi Abu Bakar, na Saad ibn Ubada kiongozi wao, wote pale wakamkubali Abu Bakar ni Siddiq kuwa kiongozi, kasoro watu wachache ambao Waislamu walikuwa wakimkosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar ni Siddiq, hutuba yake ya mwanzo katika Uislamu ambayo ilichukua madakika muda mchache kabisa, hutuba yake ya mwanzo Abu Bakar ni Siddiq, baada ya kupanda katika mimbari tukufu ya Bwana Mtume Muhammad, kwanza kabisa alipanda Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Amiri al-Mu'minin Umar akasema, enyi watu, Ya ayuha nnas, enyi watu, nilishawahi kusema maneno mazito, nitakayemsikia atakayesema Mtume Muhammad kafa, shingo yake ni halali yangu. Kweli haya maneno nilisema, lakini msije mkayachukulia kwamba pengine nimepata sehemu fulani ushahidi. La, kweli Muhammad yeye kafa, kafa total, kafa Muhammad kimwili, lakini baada ya kuondoka kwake katuachia kiongozi bora badala yake, na huyu ni Abu Bakar as-Siddiq. Kwa hiyo yoyote ambaye hakumpa mkono wa kumkubali uongozi wake, basi asimame kumtangaza Abu Bakar mapema kabla hajapanda katika mimbar. Basi wakaja maskini, wakaja matajiri, wakaja wazee, wakaja sijui watumwa, walokuwa huru, wote wakambahi Abu Bakar kabla hajapanda katika mimbar. Kwa hiyo watu wote wakamridhia uongozi wake, kasoro ahli baiti wa Bwana Mtume Muhammad, yani Sayyida Fatima. Yeye hakumbahi Abu Bakar ni Siddiq, au Ali hakumbahi Abu Bakar, au hakumkubali au hakumvoti, hakuonesha ishara ya kumuunga mkono katika yale mamlaka ya uongozi wake Ali, ila baada ya miezi 6, na ni baada ya kifo cha mke wake Fatima Az-Zahra. Kwa nini? Abu Bakar baada ya kuwa kiongozi, alikuja Fatima Az-Zahra binti yake Mtume, akamwambia, ya Aba Bakar, zamani baba yangu Muhammad alisema, ya Fatima binti khudhi ma shiti min mali walakin ankidhi nafsaki minan nar ya Fatima, mimi ndo babako Fatima, chukua chochote kutoka kwangu katika mali zangu, mimi ndo babako, lakini okoa nafsi yako mwenyewe na moto. Sasa Abu Bakar, sehemu fulani kuna ardhi ya baba yangu Madina, sehemu fulani hivi, kama ni Taifu, sehemu fulani kuna shamba la Muhammad, na kuomba unipe ile ardhi ya baba yangu. Sasa watoto wake wote wamekufa, nimebakia mimi peke yangu. Usije ukaja kuigawa ile ukaona ya Waislamu, ile ni mali yangu. Jamani, si sawa? Abu Bakar ni Siddiq akamwambia Fatima, kukuridhisha wewe Fatima ni sawa na kumridhisha Mtume Muhammad, na nikikuudhi wewe mwanangu ni sawa nimemuudhi Mtume Muhammad. Lakini Fatima mwanangu, nimemsikia Mtume mwenyewe akisema, nahnu maashira al-anbiya la nurathu mimma tarakna sadaqa, sisi mitume huwa haturithiwi, kile tulichokiacha inakuwa ni sadaka kwa ajili ya mafukara. Na mwingine asema hata mimi nishawahi kuisikia hiyo hadithi, alikuwepo pale pale. Akasema sasa nikikupa wewe nitakuwa nimekuridhisha, lakini nimeenda kinyume na Bwana Mtume Muhammad. Sasa mimi Fatima sitokupa ile ardhi, nitaitoa sadaka. Kule kuna maneno wawaratha Suleimana Daud, Suleiman akamrithi babake Daudi. Daudi kana lahu 99 mraa, alikuwa na wanawake 99 bila shaka na watoto wengi. Kwa nini arithi Daudi peke yake? Hakurithi mali za babake, alirithi dini, utume na mengine Mungu akamsahilishia. Mitume hawarithiwi. Kwa hiyo nikikupa nitakuwa nimekhalifu sunna za mtume, sikupi. Unajua wanawake tena, basi wape watoto wako kina Aisha wachukue wao. Unajua tena mambo kama haya. Akakasirika, akanuna, akafura, hakuja kumbahi Abu Bakar mpaka akaondoka ulimwenguni Fatima. Na alimwambia binti, alimwambia mumewe Ali, nikifa nioshe we Ali, na hii ni jaiz. Ali alimuosha mwenyewe mke wake tayari, eh? Basi Sawa bin Sawia akazikwa. Baada ya kuzikwa Sayyidina Ali akamwita Abu Bakar ni Siddiq. Yeye Fatima alikwenda na Abdullah bin Abbas kwenda kudai ardhi hiyo kwa Abu Bakar. Ali akamwita, au familia ya Mtume ikamwita Abu Bakar, ambia ya Aba Bakar, itina wala taati maaka ahada, tunakuomba leo jioni tushiriki chakula cha usiku na wewe, tunataka tuzungumze na wewe.
Hatuna kalam, tuna al-kalam, maneno maalum tunataka kuzungumza na wewe, njoo peke yako. Akaenda usiku Abubakar, akafunguliwa milango, wakamwambia Abubakar, hatujaja sisi kukupa hongera na kukubali uongozi wako. Si kwamba Abubakar kwamba sisi tuna chuki na wewe, la, ila sisi kama familia ya Bwana Mtume tulihisi tuna hisa kidogo katika mambo ya Waislamu kuyaongoza kidogo angalau, lakini tunaona Waislamu wote kura zote wamekuleteni nyie, basi inshallah na sisi tutakuja baadaye pamoja na wale ambao bado hawajakubali, tutakuja kufanyia bei Abubakar. Angalia watu wanaachia maslahi yao makubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuondosha vitu fulani fulani katika nafsi zao. Takwa ya hali ya juu. Abubakar alisimama katika khutba, akatoa khutba ambayo ina hisia. Ya ayuhannas, enyi watu, ana basharu mithlukum, mimi ni mtu kama nyie. Asibu wa akhta, mara nyingine ninapatia na ninakosea pia. Nikipatia fa'inuni, nisaidieni msiponde, lakini nikiteleza faqawimuni, nirudisheni katika mstari, mambo hayaendi hivyo. Unajua jicho linamuona alokuwa mbali na hata alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Mabedui wa Kislimu hawana mchezo. Pembeni alikuwa bedui mmoja kaslimu, asema ukiteleza ili panga litakuweka sawa ili Abubakar. Watu wakamwambia uwe na adabu, huyu ni sahaba bwana Mtume bwana. Hawana mchezo mchezo. Kuna watu wengine shadid shadid. Akasema dhaifu indakum, yule mtu ambaye ni mnyonge kwenu nyinyi kwa kudhulumiwa dhulumiwa, kwangu ndo mheshimiwa na nitapigana mpaka ataipata haki yake. Na yule aliyokuwa mbabe kwenu nyinyi kwa kudhulumu watu, tamrudisha katika mstari. Kwa kweli katika uongozi wake uliochukua takriban miaka kama miwili, ulipata changamoto za hali ya juu, na hizo sitaki leo kuzitaja kwa sababu kuna kipande nitaka kukizungumzia leo, kwa sababu historia ya uongozi wake Abubakar tushawahi kuitaja, japo haikuwa katika msikiti huu, lakini kwa sababu kuna watu wanafuatilia fuatilia hizi darsa wameshasikia. Kwa hiyo haturejei tena, tusije tukasema lan nasbir ala ta'amin wahid. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, alivyoondoka Abubakar kwa kuumwa na homa, baadaye alikuja Amiri al-Mu'minin Umar, akasimama katika uongozi wake, ambaye alikaa miaka takriban 10 kama sikukosea sana. Alivyokaa umri huo Umar akawaongoza watu, mala al-ardhi adala, ardhi yote hii akaijaza uadilifu wa hali ya juu. Lakini nisikilizeni, Abubakar wakati anapanda katika mimbari ya Mtume, mimbari ya Mtume ina ngazi tatu, sawa eh? Halafu na kiti chake. Akapanda mimbari ya kwanza, akapanda mimbari ya pili, ile mimbari ya tatu akakaa pale pale, sawa eh? Hakukaa pale kwenye kiti, akasema siwezi kukalia kiti cha Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo siku zote alikuwa akikaa chini ya mimbar, hakuwahi kukalia kiti cha Mtume. Walikuwa wakiogopa na heshima ya Mtume. Wakaongoza, akaondoka ulimwenguni, akaja Amiri al-Mu'minin Umar kwa kuchaguliwa na Abubakar ni Siddiq. Sababu Abubakar alimwambia Umar asimame badala yake. Umar baadaye katika salatu maghrib alikuja majusi akamshambulia Umar ndani ya sala, akampiga panga, akamchoma majambia katika tumbo lake mpaka Umar akawa anakunywa maziwa, akaona yanatoka yanatoka, akajiona haponi. Alivyojiona haponi Umar akawachagua watu sita, akasema hawa wawe makhalifa baada ya kuondoka Mtume, kwa sababu Mtume alikufa, aliwaacha wakiwa wanaradhi naye Mtume Muhammad. Alikuwepo Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, Saad Said. Akawachagua watu sita hawa, akasema hawa jamani, hawa chagueni mnayemtaka katika hawa watu sita, Mtume aliondoka akiwa yuko radhi nao, lakini siku tatu kama hamjapata kiongozi katika hao watu sita, basi wote kateni shingo zao. Itaonekana wanagombania dunia sasa. Mpaka muda wote huu bado hamjapata kiongozi, siku tatu mnakaaje bila kiongozi? Ikiwa katika hao watu sita hajapatikana humo, kata wote shingo zao, hawana maana. Halafu kuhusiana na familia yake, maana alimwacha mwanachuoni mkubwa wa hadithi Abdullah ibn Umar, alikuwa na hadithi zaidi ya 2886 mwishoni huko za Bwana Mtume amezihifadhi. Hawa hufadhi wa hadithi si mchezo wa Islamu. Abu Huraira amehifadhi muda mchache tu hadithi 5374 kutoka kwa Bwana Mtume. Vigogo hivyo. Imamu Daru Hijra, Imamu Malik amehifadhi hadithi milioni za Bwana Mtume Muhammad. Na aliulizwa Malik, yule mtu alohifadhi hadithi 200,000 anafaa kuitwa shekhe? Sema haramu. 300,000 ambia makosa. 600,000 ambia kidogo tunaanza kumkaribisha karibisha katika ushekhe wenyewe. Mimi na wewe arkanul Islam huzijui. Ukiuliza arkanul Islam unasema inategemea na ukubwa wa msikiti. Naam, ukubwa wa msikiti. Siku miongoni mwa siku, bwana mmoja alipelekwa pahala akaona watu wanasoma dua, naye akaingia akavaa kanzu mzuri. Akamwambia shekhe, tia Fatiha kifua kila kitu, kwa sababu kakaa mbele pale wanampa yeye, nataka udhu. Mwisho shekhe, lazima dua bwana, tuombee dua. Akaona hii shughuli, akaanza ya tawfiq, watu amin, ya tayassar amin, ya tashrif amin, ya Scandinavia na Simba mtoto na burudani. Kumbe unataja magari, majina ya magari yake. Dua gani hiyo unatuombea sisi? Dua gani unatuombea? Basi walillahi alhamd. Akawaambia watoto wake. Kwa hiyo wenzetu walikuwa khirijiyun wa hadithi wakijitahidi. Imam Bukhari alitembea miji 15 katika kuitafuta elimu na alipata kusikia hadithi za Bwana Mtume kwa mashekhe 1000 duniani. Ametokea kijiji cha Bukhara, Uzbekistani huko. Amehangaika sana. Kwa hiyo Waislamu, akawaambia familia yake Umar, katika familia yangu sitaki hata mmoja aingie kwenye kinyang'anyiro cha madaraka ya Waislamu. Waacheni Waislamu wenyewe katika masala ya siasa ya nchi yao. Kama kuna kheri iko katika uongozi, ndo nishaipata mie baba yenu. Na kama kuna shari kuwasimamia Waislamu, basi itosheleze kwangu mimi. Angalia watu walivyokuwa na zuhudi. Aliopewa kazi ya kuwachagua wenzi wao alikuwa ni Abdurrahman ibn Auf. Katika wale watu sita akawachagua watu wawili wako mbele yao, na huyo alikuwa ni Sayyidina Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib, ni al-Wafi ar-Radhi. Akamfuata Ali Abdurrahman akamwambia, sikiliza Ali, Waislamu bwana wataka kufanya khalifa na wewe una elimu, tunakuelewa Abul Hasan, lakini kwa masharti uongoze kwa mwendo wa Mtume Muhammad na anavyotaka Allah, na kwa mwendo wa Khalifa Abu Bakar na Umar. Hiyo ndo sharti. Ali akasema, insha Allah nitaongoza kwa kadri Allah anavyotaka na kwa mwendo wa Mtume, lakini sitaongoza kama Abu Bakar na Umar, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. So wao walijitahidi na mimi nitajitahidi. Wao wamesoma kwa Mtume na mimi pia tulisoma pamoja. Hili hakulipenda Abdurrahman, akamwambia bwana fikiria, tarudi tena. Akamwambia e bwana, ongoza kwa mwendo wa hawa jamaa. Ambia nitajitahidi na mimi nina fursa ya kujitahidi, sitaongoza kama wao. Akamwambia basi hatuwezi kukupa. Akaenda kwa Sayyidina Uthman, akamwambia ya Uthman, tunataka sisi tukufanye khalifa wa Waislamu, lakini kwa masharti.
Uongozi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna na mwendo wa makhalifa waliopita Umar na Abu Bakar, unasemaje? Uthmani akakubali, akamwambia sawa. Sasa Abu Bakar tulimuona Waislamu alipopanda kwenye mimbari ya Mtume alibakisha ngazi moja, hakupanda juu. Alipokuja Umar akafika akapanda ngazi ya pili ile Abu Bakar hakukaa, akasema siwezi kukaa sehemu ambayo Abu Bakar ni Siddiq alikaa. Akaja Uthman, tunamtarajia yeye atakaa ngazi ya chini sasa ya kwanza, lakini Uthman yeye alivyokuja, sijui ana machachari kwa sababu jina lake kama langu, haya, yeye akapita moja kwa moja mpaka kwenye kiti cha Bwana Mtume Muhammad. Wale wasema hii vipi Uthmani we? Hata Abubakari alipoogopa hapa, akasema sasa hii tabia hii, kila anayekuja anakaa hapa, anayekuja tena hapa, itafikia stage watu watakaa nje sasa, bora mimi niondoshe suna hii turudi pale pale. Akatumia hekima hiyo. Aliongoza umri mrefu sana, aliongoza takriban miaka 12. Miaka 6 ya mwanzo mashallah aliongoza vizuri kabisa Uthman, na hapo umri wake ilikuwa ni zaidi ya miaka 90, mtu mzima sana. Lakini miaka 6 iliyobakia kwa kweli ukaingia dosari uongozi wake. Alikuwa na washauri wake na hawakuwa wazuri. Baba yake Marwani, baba yake Hakam ambaye ni mzee Marwani, sawa, baba yake Marwani ambaye ni Hakam, Marwani ibn al-Hakam yule, akawa anampa ushauri mpaka ikafikia hatua ule uongozi wake ukawa una matatari, hata mpaka Masri kukawa yupo gavana, amewekwa gavana kule, lakini alikuwa ni mlevi. Mpaka siku moja akawasalisha Waislamu salatul fajr, akapiga rakaa 4. Kadhalika yasna'u sukr wal khamr, pombe ina tabu. Akapita kwa kibla pale, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mbai wala dallin. Watu watikia amin. Anasikitika anaona kama wanamliwaza, anaona kama wanamliwaza. Bismillahir rahmanir rahim, Yasin, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida. Sasa tupo kwenye tashahudi, kanyanyuka nayo tena, bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani kweli tamu, Qur'ani ni tamu. Ni tamu Qur'ani. Yupo mzee mmoja zamani alikuwa akitumia sigareti hizi, kila akienda msikitini anaomba wahuni wanampa kidogo, wanawasha moto, lakini yeye anatumia sigara tu, lakini wahuni hawanaga kheri ya kuendelea. Siku moja baada ya kugongesha ile, wakampa bange lile, msokoto ule, imamu huyo akapewa, akavuta, likabutua akili yake, kaenda msikitini macho mekundu, yuko moto, hajielewi. The first time alipofika kwenye kibla pale, ndani ya mzuka, pita sau sufufakum sau, Allahu ak, kwanza kaganda kidogo bar, mpaka anasikitika, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, mwisho wala dhalin. Watu wakaitikia. Unajua ile ukiipatia sana wanaitikia kwa kuitikia. Kwa hiyo walifurahi waumini ile wala dhalin alivyoichonga, hata kabla hawajaitikia wenyewe kwanza wamesonya amin. Akaona hiyo imetiki, wala dhalin. Akasema kasahau nini, wakaitikia amin. Ikabidi awageukie wala Allah, pia awageukie, wakawa wana enjoy.
Basi Waislamu nini vile akasalisha salatul fajr raka 4 Masr. Kisha baada salamu alaikum wa rahmatullah, anawaambia, na ndani yake yupo mwanachuoni Abdullah bin Mas'ud, anawaambia Waislamu, vipi hizo raka 4 zinatosha au niongeze zingine salatul fajr? Abdullah asema wallahi la zadana Allahu amthalik, tusipate maimamu kama sasa. Watu wakawa wanakuja wanalalamika, angalia, wanakuja kulalamika Hussein Ali, angalia Uthmani katuwekea magavana walevi, sijui nini sijui nini sijui nini sijui nini. Na Ali anakwenda kwa Uthman, bwana kuna hili kuna hili. Sasa baadaye ikabidi yule gavana wa kule abadilishwe. Nisikilizeni vizuri. Wakatolewa watu sita. Miongoni mwa watu sita ndani yake yuko Muhammad ibn Abu Bakar, mtoto wa Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar alikuwa na wake wanne. Katika wake wanne kuna mwanamke anaitwa Ummu Ruman, mama yake Aisha. Aisha na kaka yake ambaye alichelewa sana kusilimu. Lakini pia ana mkewe mwingine ambaye amemzaa Sayyida Asma, Asma bint Abu Bakar, ambaye aliolewa na Zubair ibn al-Awwam, wakamzaa Sayyidina Zubair ibn al-Awwam. Mama yake Abu Bakar anaitwa Ummu Ruman au Ummu Khair, anaitwa Ummu al-Khair, na baba yake anaitwa Uthmani kama mie. Abu Bakar ni Siddiq, ndio huyo Abi Kuhafa. Abu Bakar ni Siddiq akaacha mtoto anaitwa Muhammad ibn Abu Bakar. Sasa Uthmani ibn Affan akasema Abu Bakar itabidi akawe kiongozi wa Masri. Akamtoa na watu sita kama sapota ya kumsindikiza kwamba gavana wa kule basi uongozi. Wakashika njia wanaondoka. Walipofika kukaribia, maanake hapa ilikuwa ni wapi sasa? Ilikuwa ni Maka. Wako njiani wakamwona Faris, mpanda farasi kutokea Madina, anaenda mbio na yule farasi inaonekana anakwenda Masri. Wakawa na wasiwasi naye, ikabidi waende kumzuia mbele. Baada ya kwenda kumzuia mbele, kumtizama ni mfanyakazi wa ikulu ya Sayyidina Uthman ibn Affan, ni kijana wake Uthman wa kazi. Halafu yule mnyama alompanda ni mnyama wa Khalifa Uthman. Wakamwambia unakwenda wapi? Akasema mimi nakwenda Masri kwa gavana. Wakamwambia gavana huyu hapa Muhammad Abubakar. Akawa anasisitiza, mimi nilikuwa na yule nina shida naye. Wa nini yule? Na bwana yule ni mlevi. Ikabidi wamsachi. Ile kumsachi wakamkuta na kitabu, barua mbaya sana. Barua hii imeandikwaje? Amma baad, ama baada ya hayo kuna msafara wa watu sita wanakuja kukupindua katika uongozi. Yuko Muhammad Abubakar, huyu ndo atakiwa aje kuwa gavana. Sasa huyu akiingia tu, adhrib unuka, kata shingo yake. Halafu pili, yuko huyu waziri wake, huyu mpe sumu. Tatu, yuko sijui nani yake, huyu mnyonge. Yani kila mmoja akawa amepewa adhabu yake katika ile jamaati. Sasa hey, Amiri Muuminin akatuambia tuende. Halafu ile barua ina mhuri, saini ya Amiri al-Mu'minin Uthman ibn Affan dhin Nurain. Wakasema turudini, hem turudini. Walipofika akamwambia, ya khalifati Rasulillah, sisi umetutuma kule na huyu kijana ni nani huyu kijana? Akasema huyu kijana wangu wa katika watu ninaowatuma kufanya kazi. Na hichi kipando ni cha nani? Ambia hiyo gari yangu mimi. Na hii saini, mhuri wa nani? Ambia huo ni mhuri wa Uthman. Sasa wewe umemtuma watu tukauawe, si? Ambia la, wallahi anshudukum billah. Nani kamtuma huyu? Wallahi sijui. Ambia Uthmani i'tazil. Masahaba washakasirika, hawana mchezo katika dini. I'tazil, jiuzuru sasa hivi, dakika moja tunakupa Uthman, hufai tena kuwa khalifa wa Waislamu, kwa sababu Waislamu mpaka unawashauri wabaya kina Marwani hawa, mpaka wanaiba mihuri yako, wanagonga saini ya masahaba wa Mtume kuuawa katika kupigania mambo ya haki na kuondosha walevi, wewe hujui. Uzee umezidi, i'tazil, jiuzuru. La, kama hutaki kujiuzuru Uthman, basi mtoe aloandika barua hii, Tumkate sasa hivi shingo yake. Adhana eh? Tumkate shingo yake sasa hivi. Ya Khalifa Uthman. Wakaizunguka ikafikia stage hata kwenda kusali akawekwa kizuizini. Na huyu kijana ndo alosababisha Sayyidina Uthman kuuawa. Sayyidina Ali akawa anamfuata mara kwa mara Uthman, akamwambia hali mbaya, hali mbaya, watakuua hawa Uthman, naomba nilete jeshi la Waislamu kuwapiga kuwatoa hawa. Uthman akasema sitaki damu za Waislamu zimwagike. Na jana yake usiku akaota ndoto Uthman ibn Affan, Bwana Mtume Muhammad akamwambia Uthman, hawa watakuua. Sema nayo njia Mtume alishaniambia nitauawa, kwa hiyo usinipe ulinzi, sitaki Waislamu damu zao zimwagike, sababu ni kumtetea Uthman. Hapo akamweka Hassan na Huseni wale watoto wake Ali, akamwambia hawa hapa wakae ulinzi, usione mashujaa, sipite yoyote ndani kwa Sayyidina Uthman. Nyumba ya Sayyidina Uthmani Waislamu ilizungukwa siku 40, wengine siku 70. Masahaba wakubwa kina Talha na Zubair wako Madina, wamesikia nyumba ya Bwana Mtume kuzungukwa na wao wamekaa. Nyumba ya Sayyidina Uthmani khalifa kazuiliwa leo, na wao wamekaa kimya. Unajua fitna ikiingia pahala mtu anaweza akaathirika hata kwa ajili ya ujamaa tu. Tumeelewa sawa? Hey, mara wakaingia ndani. Miongoni mwa watu walioingia ndani kijana wa Abu Bakar ni Siddiq Muhammad ibn Abu Bakar, akamkamata Sayyidina Uthmani zile ndevu zake akazivuta. Alisikia uchungu mkubwa sana Sayyidina Uthman, na akasema wallahi Muhammad, babako Abu Bakar angekuwa hai usingepata nafasi ya kunifanyia jambo kama hili. Akauawa kwa ukatili, kwa kupigwa shoka kichwani mwake mpaka kichwa chake kikapasuka pasuka sana. Ilifanyika jambo baya sana. Sayyidina Ali alikuja akawatandika watoto wake Hassan na Hussein, nimekuwekeni getini. Kwa nini watu wamepita kwa khalifa? Akasema walipita juu ya bati, hatukuwaona, tumesikia mtu tu anashambuliwa, ikawa ameshambuliwa Sayyidina Uthman. Kwa hiyo Waislamu, alivyouawa Sayyidina Uthman kwa kupigwa kichwani mwake na mashoka, basi akatawadhishwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali akasimama katika ukhalifa. Lakini Ali ibn Abi Talib aliposimama kwenye uongozi, akaanza kuwatoa wale viongozi ambao walikuwa hawana sifa mzuri waliokuwepo zama za Sayyidina Uthman, akawa anawabadilisha na kuwaweka waadilifu. Miongoni mwao alikuwepo Sayyidina Muawiya ibn Abu Sufyan ibn Sufyan. Sayyidina Muawiya yeye alikuwa gavana wa Syria, Sham. Kiti kile alikikalia muda mrefu sana, alikalia miaka 10 ya Sayyidina Umar, kisha Uthmani akatawadha miaka 12 hakumtoa Muawiya. Safari hii alivyokuja Sayyidina Ali akataka kumtoa Muawiya. Muawiya akawa anaambiwa na Sayyidina Ali itabidi utoke. Akasema Muawiya, sio Ali mimi kunitoa katika kiti hiki cha ugavana, hata kukutambua kwamba we ni Amira al-Mu'minin mimi sikutambui, wacha kunitoa hapa mpaka unitolee watu waliomuua Sayyidina Uthman. Kwa kuna majibizano kidogo ya barua, kwanza niamini mimi ni khalifa, alafu tutawatoa watu waliomuua khalifa. Akasema la, sikubali, itabidi nilipize damu ya ndugu yangu ya Uthman, na hakuwa ndugu yake wa damu. Na watu wakamwambia sasa Muawiya itabidi apigwe, sasa wewe ndo khalifa umechaguliwa, yeye ni gavana tu, kwa nini anakataa amri yako? Basi kipindi hicho ikabidi yakatengenezwa mazingira sio mazuri kidogo, ikachukuliwa na kundi la kina Sayyidina Muawiya kanzu ya Sayyidina Uthman, Yenye damu yake na vile vidole vyake na jicho lake lilotofuka katika kupigwa vikawa vinatembezwa kila msikiti. Mmeona jamani vidole vya khalifa, mmeona kichwa chake fuvu hili, mmeona kanzu ilivyokatwa kinyama. Hawa ni kina Ali ibn Abi Talib ndo walomuua Khalifa Uthman. Ama watu wabaya Waislamu lazima tuwapige hawa. Hisia zikaamka. Na wakati Ali huyu ndo alikuwa ametoa ulinzi wa Hassan na Hussein wapate kumdifai Amir al-Mu'minin Uthman ibn Affan, na akataka ulinzi kutoa, lakini Uthman akakataa. Leo Ali anaambiwa yeye ndo kamuua ili apate uongozi. Fitna hali ya juu. Na kabla ya hapo alivyokuwa kiongozi Ali, Sayyidina Talha na Zubairi wana makundi makubwa, na hawa ni ashara al-mubasharuna, wamebashiriwa pepo. Walimkubali Sayyidina Ali katika uongozi. Lakini baada ya fitna hii kupita misikiti yote Madina, akatoka Talha na Zubairi na makundi makubwa, wakaja nchi ya Maka kwa ajili ya kumpiga Sayyidina Ali. Wakaungana na kundi jingine la Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo likatoka kundi la Mama Aisha na kundi la Talha na Zubair ibn al-Awwam, na hao ni ashara al-mubasharun, wote wamebashiriwa pepo hao. Alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila yaumiddin. Hao Talha na Zubair wakaungana na Aisha. Vita hivi viliitwa Al-Jamal, vya ngamia. Wakaenda kupigana na Sayyidina Ali. Katika ule msafara, wakati wanaongezana Talha na Zubair na Aisha ndani na kundi lake, na mama Aisha alikuwa na sauti naye, wakafikia kijiji kinaitwa Hauab. Wakafikia kijiji kinaitwa Hauab, Mama Aisha hapo akabwekewa na mbwa, akashtuka, akauliza aina huna hapa wapi hapa? Asema hapa ni Hauab, kijiji hiki kinaitwa Hauab. Akasema wallahi nirudisheni, sitaki tena kupigana vita. Akaambia kwa nini? Na wakati wewe ndio kiongozi wa msafara tukampiga Ali katika kutafuta haki, kamuua Khalifa Ali. Akasema zamani mume wangu mpenzi Bwana Mtume Muhammad aliniambia maneno mazito, alisema mmoja kati ya wake zangu siku moja atakuja kuandamana na kundi ovu, atafika kijiji cha Hauab, kisha atabwekewa na mbwa mke wangu huyo akiwa ndani ya kundi ovu. Sasa kumbe mke mwenyewe ndo mie, na ili kundi litakuwa ni ovu. Aliniambia mimi Mtume, sitaki tena hiyo vita yenu, kwa hiyo ili kundi haliko sawa. Angalia Mtume straight yake inaona mambo mpaka ya mwisho wa dunia, sallallahu alaihi wasallam. Angalia bwana, kwa mara ya mwanzo viapo katika uongo katika Uislamu vilianzia hapo. Wallahi naapa kwa majina yote ya Allah, hapa sio Hauab, hapa ni Hauaba, mwingine Hauabi, pakabadilishwa badilishwa, akasema hapa bwana ndio penyewe hapa. Ikabidi wamtishe sasa, wewe si unang'ania kukaa hapa, Ali ndo kashatoka na kundi kubwa na mlengwa mkubwa na unaonekana fitna, wewe unakuja kuuawa. Sasa ng'ang'ania kubaki hapa. Ikabidi atoke bila ya ridhaa yake. Upande wa Talha na Zubair kuna makundi makubwa ya masahaba na matabiina wengi, na upande wa Ali kuna masahaba wakubwa na matabiin. Vilipiganwa vita hivi, walikufa tabiina wengi na sahaba zaidi ya 10,000 walikufa pale, na Sayyidina Ali akashinda na kina Aisha wakashindwa. Baada ya hapo ikabidi sasa Sayyidina Ali baada ya kushinda vita ya hapa, ikabidi aende sasa kupambana na Muawiya ibn Abu Sufyan. Vita vyake vilipiganwa sehemu inaitwa Siffin, ni pahala. Muawiya na waziri wake ni Amr bin As. Sayyidina Amr ni mtu mjanja katika vijana wa Maka. Vikaanza kupiganwa vita vile. Katika kupiganwa ikaonekana Ali anakaribia kushinda. Muawiya akamwambia Amr bin As, umeona? Umeona hii hali?
Ali anashinda sasa. Akaambia mimi nitakupa ujanja, na Amru ni mtu mjanja sana. Siku moja atakuja kuzungumza ujanja wake wa kheri. Akasema mimi nakupa ujanja, lakini kwa sharti, tukishinda vita hivi itabidi unifanye mimi niwe gavana wa Masri mpaka kufa kwangu. Akasema sawa. Akasema tunyanyue misaafu kwenye mikuki. Tukinyanyua wao watajua tumesalimu amri, takatuhukumiane kwa kitabu Qur'an. Hao watagawanyika makundi mawili, na wakigawanyika makundi mawili tushawashinda. Akanyanyua rai yake ikatekeleza. Watu walivyoona misafu imenyanyuliwa, watu wasema nunhi, jamani tukomeni, tukomeni, tukomeni. Ni vipi? Ambia tayari watu wanaona tuhukumiane kwa Qur'ani na aya, tuacheni tena vita, so vizuri. La tatamanna liqaa al-adu, kama Mtume alivyosema tusitamani mapambano namna hii. Kundi la mwanzo sema jamani tusimamisheni vita. Kundi la pili katika hao watu wa Sayyidina Ali asema hakuna kusimamisha vita, huu ni ujanja wa kivita, hao wameona tunashinda hawa, vita viendelee. Kundi jingine humo wamegawanyika tena mapande mawili, jamani tusiendelee hapo vita vya Jamal, watu wengi damu zimepotea, tusimamisheni vita jamani, hao Waislamu wenzetu hawa. Hata Ali katika kundi lake msimamo wake tusimamisheni vita. Upande wa pili katika kundi la Sayyidina Ali vita havisimamishwi. Miongoni mwa watu ambao hawakukubali kusimamisha vita ni Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir akasema wallahi hawa hatuvisimamishi vita, tunapambana nao. Akapigana Ammar mpaka akauawa katika vile vita. Alivyouawa Ammar, watoto wa Amr bin As ambaye alikuwepo Abdullah bin Amr bin As na Muhammad bin Amr ibn As, wakamwambia baba yao Amr, Amr we, umeona tumemuua Ammar bin Yasir, umeona tumemuua Ammar sahaba wa Mtume. Amr akasema kwani tukimuua Ammar kuna nini? Akasema umeisahau kauli ya Bwana Mtume juu ya Ammar? Wakati tunajenga msikiti wa Madina, Mtume anasema ya Ammar, mwanangu Ammar, wenzio wanabeba jiwe moja moja kuujenga msikiti mtukufu wa Madina, wewe unabeba mawe mawili mawili, utaweza wapi Ammar na jazba zako? Mtizameni Ammar. Mtume akasema yad'u an-nasu ila al-khair wa yad'uhu ila an-nar. Bishara kubwa. Ammar anawaita watu katika kheri, kuwapiga wale waje kwa Ali, anawaita watu katika kheri, na wao kundi hilo linamuita katika shari. Kisha Mtume akaongeza sayaqtuluka fi'atun baghia. Kuna sini tamfis liyufidu takribi, watu wa lugha wana sini taswifu, saufa hiyo itachelewa, ni ya baadaye. Sayaktuluka fi'atun baghia, muda mchache Ammar litakuja kukua mwanangu kundi baya kabisa, Allah halitambui. Sasa tizama, sisi tumemuua Ammar bin Yasir na Mtume alishasema atauawa na kundi ovu. Maneno haya yakamwathiri sana Amr bin al-As, akamgeukia Muawiya bin Abi Sufyan, akamwambia, unaona watoto wanavyoniambia, wamekuambia nini? Anasema tumemuua Ammar, na kweli Mtume alizungumza maneno haya, kwa hiyo kundi letu sisi ni la kikafiri. Lakini watu wa siasa walikuwa tokea zamani. Muawiya akabadilisha maneno, akasema wewe Ammar, mimi nakuona ushazeeka wewe, mimi nakuamini afu wewe mzee. Alokuambia sisi tumemuua Ammar nani? Alomuua Ammar ni Ali ibn Abi Talib, kwa kumkombisi na kumshawishi kumleta katika vita. Asingemleta mtoto wa watu asingeuawa. Kwa hiyo Ali ndo kamuua Ammar bin Yasir. Ikavuma, Ali kamuua Ammar bin Yasir. Ali naye akajibu mapigo, akasema taib, ikiwa mimi nimemuua Ammar bin Yasir kwa sababu nimemleta katika vita, na nyie mwaonaje tukisema Mtume Muhammad yeye ndo kamuua Hamza ibn Abi Talib kwa sababu kampeleka katika vita vya Badri, katika vita vya Uhudi, itakuwa sawa sawa? Mtume kamshawishi Hamza twende katika Uhudi, na Hamza akauawa, Mtume ndo kamuua. Katu kuna tanaqidhat. Nini kiliendelea katika vile vita? Inshallah njoeni wiki ijayo.
Njoeni katika wiki ijayo tumalizie mambo matamu matamu ili tupate pa kusimama. Lakini cha kumalizia, wote hawa radhiyallahu ta'ala anhum, wote wapo katika radhi za Allah, wote wako peponi, kwa sababu kisheria haitakiwi mtu kuyumba katika haki. Kwa hiyo Sayyidina Ali 100% alijiona ndo yupo katika haki, na kwenda kwa Muawiya ni kupotea. Kwa hiyo akawa anamuita Muawiya katika masala ya haki, na Muawiya naye vivyo hivyo alijiona Ali yuko wrong, yeye ndio yupo katika haki. Kwa hiyo wote radhiyallahu ta'ala anhum. Lakini pia Waislamu, Rasul asema la tasubbu ashabi, msiwatukane kabisa masahaba zangu. Ni makosa kutukana masahaba, na ni sahaba mmoja alimtukana mwenzio kwa kumdharau. Ndio maana Mtume alisema masahaba hawatukanwi, japo sahaba mwenzi wake. Ama kutaja sahaba ambaye alifanya mazuri na ambaye aliteleza pia si kumtukana, kwa sababu yameandikwa ndani ya vitabu, ndani ya vitabu. Na insha Allah tutie nia, siweki ahadi, maana darsa mara nyingine zinakuwa viporo kutokamana na ile sehemu maalum alikwa, lakini ningependa darsa hii tuiendeleze mpaka tukome, mpaka mwisho, mpaka khatma ya Muawiya na kufa kwa Sayyidina Ali, mpaka huyu Abdullah bin Saba, mpaka yakatokea tokea sijui mambo, kuna ushia, kuna nini. Sawa sawa jamani, mara nyingi watu wanatutuhumu sisi, mbona mnaogopa kuongea masala haya? Sisi ni manakal, tutanukuu yaliyokuwemo katika vitabu, tutayaeleza na kilichokuwa cha usawa tutakichukua, hatuna ya kwetu sisi. Lakini historia ndo siha ya dini, lazima tusomeshane history, na sisi hatuna haki ya kumhukumu mtu mpaka tujue chimbuko lake ni nini. Kwa hiyo insha Allah tutaendelea nayo historia kwa usahali, tutachambua mpaka haya masala ya Ithnai Asharia, tutazungumza kile ambacho kiko wazi na kile ambacho tumekifahamu. Ni masala muhimu sana ili tujue sisi tuko wapi. Kuna baadhi ya watu akitajiwa Muawiya kizunguzungu kinamzunguka na anathubutu kusema laanatullah, si sawa. Hawa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, na ukimshika mmoja umefanikiwa, na hawa wote wameridhiana. Kwa taarifa fupi, dakhala Dhirar ibn Dhamlata al-Kinani ila Muawiyatin faqala lahu sif li Aliya. Dhirar alimfuata Muawiya baada ya Muawiya kupigwa panga lake katika makalio yake na Sayyidina Ali kufa, Muawiya hajafa, akaambia hebu nipe sifa za Ali. Qala tu'fini ya amira almu'minin, qala la u'fik, qala amma idh la bud. Asema nisamee bwana kukutajia sifa zake. Ambia sikusamee, niambie kwa sababu wewe ndio uligombana naye. Ufikiri alitaja sifa mbaya? Kana wallahi tawila almada azira ghazira alabra tawila alfikra yukallibu kaffahu wa yukhatibu nafsa yatafajjaru alilmi min jawanibihi wa tantiqu alhikmatu min nawahi yastaihishu min ad-dunya wa zaharataha wa yastanisu bil-laili wa dhulmati. Akasema alikuwa na elimu, alikuwa na hekima, alikuwa akigeuza viganja vyake kuisema nafsi yake, kuihutubia nafsi yake. Raaituhu fi baadhi mawaqifihi, usiku mmoja nilimuona usiku amesimama kidume Ali. Yatamalmal tamalmala salim, alikuwa katika mihrab, arkha lailu sudurahu wa gharata nujuma, nyota zimezama usiku totoro, anahangaika katika mimbari. Muawiya huyo alopigana na Ali ndo anatoa sifa hizi, anahangaika kama mtu aliongatwa na nyoka. Asalimi pia ni nyoka. Wayabqa bukaa alhazin, akawa analia kilio cha huzuni. Qabidhan lihiyati, anavuta vuta zile ndevu zake, analia kwa uchungu. Yaqul ya rabbana ya rabbana natadarrau ilaik, Mola Mola Mola. Thumma yaqulu lidunya, anaiponda dunia, ilayya tagharrart, ilayya tashawaft, hayata hayata ghurri ghairi. Akawa anaiambia dunia, unajipendekeza, unataka kunidanganya mimi, nenda kamdanganye mwingine. Kad batatuki thalatha, mbona nishakupata talaka tatu.
Fa umruki kasir, umri wako mfupi, heshima zako za kupita. Biqillati zad, anasema oi jamani, oi, zawadi yenyewe ya akhira nimebeba ndogo. Alivyohadithia Muawiya, watu wote wakaanza kulia, umetukumbusha maisha ya Sayyidina Ali, anamheshimu. Kwa hiyo hakuna kupondwa sahaba. Haya, naomba tuwatakie radhi, tufunge mhadhara. Abu Bakar ni Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Muawiya ibn Abu Sufyan. Lazima namna hiyo. Inshallah taendelea wiki ijayo bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah khair.